Andika uwepo wa Mungu kwenye mabano, nguvu inayotawala. Nguvu inayotawala. Mahali popote hapa duniani haipo kama unavyodhani ipo bila kuwa na nguvu ambayo iko juu yake. Chochote unachokiona duniani kipo, jua kuna nguvu inayosababisha iko kitu kuwepo ama kiendelee kusurvive. Na kila nguvu ina nguvu juu yake. Narudia tena, kila nguvu ina nguvu juu yake. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kila mbabe ana mbabe wake. Lakini hiyo nguvu ambayo ipo inaweza ikafanya vitu katika level yake. Wakati niko shule ya msingi hata sekondari, tulikuwa kuna darasa la 4 A, B na C. Alafu mwalimu mkuu akaongeza na D. A ni wale wenye nini? B wanaofuata. C ila D ila cha ajabu hata D yupo anaye waongoza na A yuko wa mwisho kwenye A. So kwenye darasa A mtu wa 80 anaonekana ni kilaza sana, lakini mtu wa 80 kwenye darasa B ndo kichwa chao. Hello? So kila eneo, kila mtu kwa sehemu yake kuna nguvu ambayo ina operate ndani yake, na kuna vitu anavyovitawala kutokana na hiyo nguvu. Nataka nikwambie, huyo mume ambaye akiingia nyumbani anaunguruma mpaka watoto wanakimbia, ukipata nafasi ukaenda ofisini ukamwona na yeye anavyoungurumiwa, na ndio maana wababa hatutakagi kufanya kazi na wamama ofisi. Yaani huyo baba anayemungurumia mama, ukienda ofisini kwake utakuta kuna mama ambaye anafanya nini? Kwa sababu mamlaka yake ya nyumbani ina limit. Mwisho wake ni pale kwenye geti. Akiingia ofisi nyingine kuna nguvu nyingine. Sasa nguvu yoyote inayotawala inampa mtu sababu ya kwa nini awe na nguvu. Baba ana nguvu nyumbani kwa sababu kuna vitu vinavyompa nguvu baba awe na nguvu. Na akivipoteza hivyo vitu, nguvu aliyokuwa nayo baba inafanya nini? Inapotea. Kwa mfano, swala la kujiuliza, baba ili awe na nguvu wa mama inatakiwa afanye nini nyumbani? Unajua kabisa huyu ni baba. Natamani majibu nipate kwa wamama.
Rudia swali.
Ili baba awe na nini? Na nguvu kwenye familia, vitu gani vinampa sababu ya yeye kuwa na nguvu?
Uwezo wa kuhudumia.
Uwezo.
Nilikuwa najibu kama swala hili.
Na mimi pia.
Wanasema uwezo wa nini? Unajibu?
Ukiachana na uwezo wa kuhudumia, umpe baba nafasi yake. Manake mama nyenyekea ili baba apate nguvu ya kujua kwamba yeye ni baba mule ndani.
Wewe mama Fafa umeenda mbali. Kuna vitu vinavyomsababisha baba aweze kuwa na nguvu. Cha kwanza anasema akiwa na uwezo wa maana yake anatoa hela chakula, analipia watoto, lakini pia kikubwa anamtunza nani? Mama. Kitu kingine kinachompa baba nguvu ni hivyo tu. Nafasi ni kubwa sana yote, ikuvunje vunje.
Yaani ile kuzaliwa mwanaume kunampa nafasi ya kuwa baba.
Sawa, mimi ni mwanaume. Kuna baba mwanamke jamani? Lakini dunia sasa hivi ni ya tofauti eh? Kuna watu wanaoana wa jinsia moja kweli. Kuna baba anawezekana ni baba lakini ni mwanamke. Namzungumzia baba ambaye ni mwanamume. Kuna namna ya kujiheshimu ambayo mwanamke anatamani kuiona kwa baba, lakini baba anatakiwa kuwa na amri. Unaweza ukawa na vyote, lakini mwanaume usipokuwa na kauli unatetereka. Hizi sifa ndio zinamsababisha baba akiingia nyumbani vinampa nini? Nguvu. Kwenye ulimwengu wa roho pia kuna vitu vinavyosababisha nguvu inayo operate, uwepo unao operate. Hivyo vitu kama vipo vinasababisha kuwa na nguvu, aidha ni ya nuru ama ni ya giza. Means mtu mmoja anaweza akawa na nguvu ya nuru na mtu huyo huyo akawa na nguvu ya giza. Kuna vitu akianza kuvifanya vina attract aina ya nguvu, na kuna vitu akiacha kufanya inapoteza ile nguvu, ina attract nguvu nyingine. Hello? Ili mtu awe na uwepo wa Mungu, kuna vitu ukianza kufanya huhitaji kuuita uwepo wa Mungu, automatically uwepo wa Mungu ndani yako unajengeka. Kwa mfano, vitu gani ukiwa unafanya nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako? Praise and worship. Ukiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, unaita uwepo wa Mungu. Ukiwa ni mtu wa kusoma neno, unauita uwepo wa Mungu. Ukiwa mtu wa kufunga, mtu wa kuomba, ukiwa mnyenyekevu, ukiwa unajitoa, unatengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu kutembea na wewe. Means hizo ni sifa zinazovuta uwepo wa Mungu, nuru. Lakini kuna vitu ukianza kufanya unavuta nguvu ya uwepo wa giza, si ndio? Kwa mfano, kitu gani? Kitu gani kinaleta uwepo wa giza? Dhambi. Kuna matendo ukianza kufanya una attract nguvu ya giza iwe na fanya kazi ndani yako. So nguvu yoyote ni wewe unavyotengeneza mazingira, hiyo nguvu inazaliwa ndani yako. Swala kujiuliza, nguvu gani inayotawala? Uwepo gani unaotawala? Ukisoma kwenye Mwanzo 1:1 kabisa, mlango wa kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu anatofautisha vitu viwili, dunia mbili. Kuna dunia ya rohoni na dunia ya mwili. Anapolizungumzia mbingu, azungumzii mbingu hii, anazungumzia utawala mwingine, alafu akaiumba hii dunia. Alafu mstari wa pili anasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Pigia mstari ukiwa. Kitu cha pili baada ya ukiwa,
Tena utupu.
utupu. Alipoumba mbingu na dunia, nitakuja kufundisha siku nyingine, sio ilikuwa mstari wa pili, sio kwamba siku ya pili au dakika hiyo hiyo. Kuna kitu kilipita kirefu mpaka dunia ikawa tupu, dunia ikawa ukiwa. Means Mungu alipoumba mbingu na dunia mara ya kwanza, Alipoiumba mara ya kwanza, nataka nihakikishe kabisa dunia haikuwa tupu. Dunia, anasema utupu ukiwa. Dunia haikuwa ukiwa. Mungu hatengenezagi utupu. Mungu hatengenezagi ukiwa. Kuna transition kutoka mstari wa kwanza na wa pili ulifanyika. Sio somo la leo. Lakini kuna sababu dunia kuwa tupu na dunia kuwa ukiwa. Anaelezea tena.
Ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Alafu anasema ukiwa na utupu kulikuwa kuna nguvu inayotawala. Anasema giza lilikaa. So sehemu yenye utupu, sehemu yenye ukiwa, automatically ina define aina ya nguvu. Anaposema ukiwa na utupu ni sifa ya aina ya nguvu inayotawala sehemu hiyo. Unapoliona giza, ndani ya giza kuna utupu, kuna ukiwa. Kwa hiyo nguvu yoyote inayotawala ni nguvu ya giza, lakini inapewa nguvu na element ya utupu, element ya ukiwa. Siku ukiuondoa ukiwa, siku ukiuondoa utupu, automatically giza linaondoka. Kwa hiyo ukifika ukauona giza, utaanza kuexperience ndani ya giza kuna nini. Biblia inasema na giza likawa linatawala. Giza likawa linatawala, utupu ukawa unatawala, ukiwa ukawa unatawala. Tukitaka kujua una Mungu, una nguvu ya Mungu ama sio nguvu ya Mungu, tukiangalia maisha yako tukayaona yana element ya utupu, tunaanza kujua kuna aina ya nguvu inayotawala. Kwa hiyo kwambie, kuna vitu vya kiroho huhitaji Roho Mtakatifu akwambie, automatically macho yako yakiona yanajua aina gani ya nguvu inayooperate. Kipindi chote wakati giza linatawala, giza likuwahi kujua kwamba kuna aina ya nguvu nyingine ina uwezo wa kuliondoa giza. Na inawezekana giza lilitawala kwa muda mrefu sana, ukiwa akadhani ni maisha, haya ndo maisha. Manake kipindi ambacho giza linatawala, watu wote waliokuwa ndani ya giza kumwona mtu ni mtupu, walikuwa wanajua hayo ndo maisha. Narudia tena, hauwezi ukajua uko kwenye tatizo mpaka mtu mwenye solution aje kwenye maisha yako. Hauwezi ukajua raha ya gari wakati unatumia baiskeli mpaka siku umepanda gari. Watu wanaoishi katika uvuli wa giza hawawezi kujua kwamba kuna amani na raha kama nguvu nyingine ya mwanga haijaja kwenye maisha yao. Kuna eneo ambalo unaweza ukazaliwa umekulia nalo, maisha umekulia nayo, na ukadhani hayo ndio maisha mpaka siku utesti aina nyingine ya maisha. Hello? Hauwezi ukajua raha ya kusoma international school kama hujapelekwa kusoma nini. Huwezi ukajua raha ya kwenye akaunti yako kuna milioni 500 imekaa tu kama hujawahi kuexperience raha ya milioni 500. Unaweza ukadhani maisha ya kukaa kwenye akaunti yako na shilingi 50,000 ndio maisha. Nataka nikwambie, siku ukipewa test ya akaunti yako ina milioni mia ngapi, utajua kabisa hivi nilikuwa mimi ni mwanadamu. Ulikuwa ni mwanadamu. Ngoja nikwambie, kuna aina ya giza linalotawala Na limesababisha kukuaminisha kwamba haya ndiyo maisha. Nataka nikwambie, siku mwanga ukikuangazia utakuja kujua kabisa nilikuwa ninaishi katika giza. Mstari wa 3 kuna kitu anaelezea. Anasema
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza.
Yeah. Mungu akasema, giza limetawala kwa muda mrefu na kuna watu wanaishi katika giza wakizani hayo ni maisha. Ngoja ni test, ngoja niwaletee test ya nguvu nyingine. Alipoangaza kwenye giza, kuna vitu vikaondoka, kuna vitu vikajitenga. Biblia inasema giza likajitenga, maanake utupu uliokuwepo na ukiwa automatically ukaondoka na ujazo ukaanza kuingia. Kuna nguvu ikawa introduced katikati ya giza, alafu likameza nini? Giza. Nuru ilipoangaza, kuna baadhi ya element ya giza hazikuonekana tena. Kuna utupu uliokuwepo, automatically utupu ukaanza kukimbia. Kuna ukiwa uliokuwepo, automatically ukiwa ukakimbia. Ninachokisema ni nuru inapoangaza au nguvu nyingine ikija kwenye maisha yako, kuna nguvu uliokuwa unadhani ina nguvu inaanza kufifia. Nguvu ya pesa ikija kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu ulikuwa unadhani kuna aina ya watu wamekuwa designed, utakuja kujua kwamba hawakuwa designed, hata wewe una uwezo wa kufanya. Kuna nguvu ikianza kukutembelea, kuna nguvu iliyokuwa inatawala ndani yako inaanza kufifia na kujitenga. Ngoja nikwambie, unadhani kampani uliokuwa nayo ni kampani yako? Sio kampani yako. Ni kampani yako kutokana na nature ambayo sasa unayo. Kuna siku mmoja wapo wa kampani yako nuru ikamwangazia, automatically ninyi mtajitenga na yeye. Haujawahi kuonaga Mungu akikusaidia kazi, watu wanasema amepata kazi ndio maana anafanya nini? Na wewe ukijiangalia, jamani, mimi mbona siringi? Giza likajitenga na nuru. Giza lina kawaida ya kuikimbia nuru. Hata nuru ilazimishe kusogelea giza, ndivyo giza linavyofanya nini? Linavyokimbia. Nuru kadri linavyokimbia, linavyotaka kuwa na giza, ndivyo giza linazidi kutokomea. Means kuna aina ya maisha ukiwa nayo, sio mazingira yatakufukuza, ila mazingira yatakuwa yanakukimbia. Ngoja nikwambie, unadhani mtaa unaokaa unaupenda? Nataka nikwambie hivi, ngoja. Unadhani unapenda kukaa Swaswa? Mke wangu kwao ni Swaswa, kwa hiyo ninaongea. Halo? Kuna aina ya nuru ikianza kutembea kwako, kuna vitu automatically vinabadilika, kuna vitu vinaachia. Hivi unajua huyo mume wako sio kwamba ana hasira, ni kwa sababu hana hela. Kuna siku mama mchungaji alikuwa anaenda sehemu fulani kuhubiri, akanipa request ya vitu anavyovitaka. Nikamwambia na wewe una matumizi sana. Akamwambia mume wangu, ninakuombea Mungu akupe hela. Hivi vitu hata sio gharama, ila hauna hela. Ile statement ilikuwa mbaya sana. Lakini alivyoondoka nikakaa nikasema hivi kweli, ningekuwa na hela. Ujue sio vitu vya kuuliza. Kuna sehemu Biblia inasema na fedha ni jawabu. Kuna vitu fedha inatoa majibu na kuna vitu fedha haitoi majibu. Kuna vitu maombi inatoa Majibu. Lakini kuna vitu maombi hayatoi majibu. Yesu anasema na vya namna hii havitoki au havifanyiki pasipo kufunga. Kuna vitu vya namna hii usipofunga na kuomba haupati majibu. Lakini kuna vitu ya namna nyingine maombi hayafanyi kazi. Inahitajika nini? Mungu anasema let it be light, nuru ije. Mungu akafanya research akajua kuna nguvu inayo operate, kuna nguvu inayosababisha umaskini, kuna nguvu inayosababisha udhaifu, kuna nguvu inayosababisha magonjwa, kuna giza linalotawala mahali. Na tutajuaje kuna giza? Kuna aina ya maisha tukianza kuangalia watu tunaanza kujua sehemu hiyo kuna operation, kuna nguvu inayo operate. Huna haja kuniambia sehemu hii kuna maskini. Nikienda kwenye eneo, nikiangalia lifestyle ya watu, nikiangalia watu wanavyovaa, watu wanavyokula, watu wanavyoishi, sina haja ya kufunga na kuomba kujua roho inayo operate. Lifestyle yao inaniambia aina gani ya nguvu iliyopo sehemu. Kuna familia ukiingia, huna haja ya kumwambia Mungu nifunulie hii, unajua tu namna mama anavyoongea na baba inakuambia aina gani ya nguvu inayo operate. Na kuna sehemu ukiingia, aina tu ya watu wanavyofanya kazi, unajua aina gani ya nguvu inayo operate. Malkia wa Sheba akafika kwa Suleiman kwenye Wafalme. Biblia anasema akaenda kuangalia hekima ya Suleiman. Kabla hajakutana na Suleiman kusikia hekima, Biblia anasema alipowaona wafanyakazi wa Suleiman, jinsi walivyovaa, jinsi wanavyokula, jinsi wanavyotembea, aina ya mavazi, aina ya nyumba, akasema hekima niliyoambiwa bado sijaiona. Aliona hekima sio kwa sababu ameongea na Suleiman, aliona hekima watu hawaongei naye, lakini atmosphere ya pale ilikuwa inaelezea aina ya nguvu inayo operate. Ngoja nikwambie, mtu akitaka kujua una IQ kiasi gani, akikaa na wewe dakika 5 zinatosha kumwambia huyu mtu ana IQ kiasi gani, bila hata kujua umeenda shule haujaenda. Akikaa na wewe dakika 5 ukaanza kuongea, anaanza kujua nguvu gani iko ndani yako. Mtu akikaa na wewe dakika 5 ukafungua kinywa ukaanza kuongea, anajua wewe una operate katika nguvu gani, nguvu ya ujinga ama nguvu ya hekima. Yaani mimi usinione hivi, mimi ukinipa mimi napiga. Yaani mimi hata wewe baba mchungaji usinizingue, ukinizingua unaanza kujua kuna nguvu inayo operate kwake. Na kuna mwingine maneno yake ni mawili tu, unajua this guy the IQ, lugha ya amani, level yake ya IQ iko juu. Swala kujiuliza nguvu gani inayotawala. Giza haliwezi kuifukuza nuru, ila nuru ina uwezo wa kufukuza giza. Ngoja nikwambie, ukienda eneo lolote ukiona huwezi kuleta mabadiliko, ujue nguvu iliyopo ndani yako ni ndogo kuliko nguvu inayo operate kwenye hilo eneo. Na ukishajijua nguvu yako ni ndogo, usilazimishe nguvu yako ndogo kushindana na nguvu ambayo ni kubwa inayotawala, kwa sababu hata wewe itakumeza. Hello? Ukijipima nguvu uliyokuwa nayo, aina gani ya giza inaweza ikafukuza? Giza la saa 12 ama giza la saa 8 usiku. Nguvu gani inayoweza kuoperate kwako na kuleta mabadiliko? Ngoja nikwambie, mtu mwenye nuru akiingia sehemu, giza lina sensi huyu mtu ana nuru. Na giza muda mwingine litasababisha huyo mtu aondoke ili liendelee kutawala katika hilo eneo. Kuna mawili giza linaweza likafanya kwenye nuru, ni eza kusarenda kwenye nuru ama kusababisha nuru iondoke liendelee kuoperate na kumaintain giza lake.
Swala la kujiuliza, unapoingia ofisini kwako, nguvu gani inayotawala? Unapokuwa kwenye biashara yako, nguvu gani inayotawala? Unaposali, nguvu gani inayotawala? Uwepo gani unaotawala? Unaona kuna mabadiliko au unaweza ukaleta mabadiliko? Nini kinacho operate juu yako ndio nguvu inayoamua maisha yako. Ngoja nikwambie, ukisoma kwenye Marko 5, Biblia inasema na Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende ng'ambo. Nadhani Marko 5 bila shaka. Wakaenda katika nchi ya Wagerasi. Hii nchi iko pembezoni mwa Israeli. Yesu akasema twendeni katika ile nchi, lakini katika ile nchi kuna mtu ambaye anakaa makaburini. Kuna mtu makazi yake ni kwenye makaburi. Kuna mtu, Biblia inasema ana nguvu za giza, na hizo nguvu za giza zinaitwa legion. Maana yake ni kikosi cha nguvu za giza. Biblia inasema Yesu alipofika tu kwenye ile nchi, huyu mtu akaja akamsujudia, akasema tuna nini nawe mwana wa Daudi? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Hakuja kufight naye. Alikuja akasujudu. Lakini Biblia inasema hivi, huyu mtu alikuwa amefungwa minyororo na alikuwa anaikatakata. Watu waliokuwa na nguvu ndogo kuliko yeye walikuwa wanafight naye. Alipokuja mtu mwenye nguvu kuliko yeye akasujudu. Wewe nikwambie, ukiingia kwa watu ambao wanatumia uchawi au watu wana operate katika ulimwengu wa giza, kama unafanya nao kazi, wanajua nguvu ya kiroho ambayo iko ndani yako. Na kuna mawili, watakuogopa ama watashindana na wewe. Ndio principle ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauwezi ukasujudu kwako mpaka watambue nguvu inayofanya kazi ndani yako ina uwezo kiasi gani. Na ukitaka kujua umeshindwa vita ya kiroho, ukianza kushindana mwilini, ujue tayari vita ya kiroho ndani umepigwa. Narudia tena, ukianza kuona vita yoyote, kwa mfano walikuwa wanakuchukulia poa, hauna chochote, ukaanza kufanya, alafu watu wale wale waliokuwa wanakuona dhaifu wakaanza kuja mwilini, wanakuataki mwilini, ujue rohoni umewapiga. Wanataka kubadilisha vita ije wapi? Mwilini. Usiingie kwenye mtego wao. Unanielewa ninachokiongea? Biblia inasema, nadhani sijui mstari wa ngapi, wanasema wakawa wanamfunga kwa minyororo na akawa anaikatakata minyororo. Minzi hawa watu rohoni ameshawashinda, wakawa wanaleta vita wapi? Mwilini. Walipoleta vita mwilini, wanashindwa kuelewa kwamba huyu jamaa ni mtu mmoja, lakini ndani yake kuna kitu kinaitwa region. Sasa ngoja nikufundishe kitu region. Region maana yake ni jina la Kigiriki lenye asili ya maana kikosi chenye wanajeshi kati ya 4,000 mpaka 6,000. Ndio maana ya region. Hello? Siku nasema amesema Yesu anaweza jina lako nani? Akasema mstari wa ngapi? Akasema naitwa region. Si mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Anasemaje?
Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion.
Sikiza, jina lake kiuhalisia sio region. Huyu mtu ana jina lake, lakini ulimwengu wa giza halitajaji jina kwa sababu jina halina nguvu, ila inatajaga title. Wewe ni nani? Hata sisi tukaanza kukemea wewe ni nani, mtu asemage mimi ni Godfrey, wanasemaga mimi ni babu yake. Hata siku moja pepo halitaji jina lako, kwa sababu jina lako halina nguvu yoyote. Pepo linatajaga title. Mimi Maimuna, mimi shangazi yake, mimi ni mganga. Wanatajaga title kwa sababu ndani ya hiyo title ndipo kuna nguvu. Aliposema region, maana yake huyu mtu ana mapepo 4,000 hadi 6,000 yanayofanya kazi ndani yake. Wewe unaweza ukawa unamcheka huyu jamaa, mtu mmoja na mapepo mangapi?
Wewe unawezekana una 60,000 na unanisikiliza hapa. So inawezekana walipoleta nguvu zao kushindana naye, labda watu watano mabaunsa wakitaka kumkamata, wanashindwa kuelewa kwamba mmoja unayemwona mmoja ana spirit 4,000. Kwa hiyo mkija watu watano atawadifiti tu. Na ndio maana ukianza kuona unatumia nguvu za mwilini kufanya vitu vya kiroho, ujue umeshashinda. Narudia tena, vitu vya kiroho havihitaji nguvu ya mwilini hata kidogo. Mungu hahitaji sauti yangu au mabavu yangu hata kidogo. Nguvu ya ndani inaweza ikadifiti. Yesu anamuuliza jina lako nani? Anasema jina langu ni Legion. Maana yake tuko zaidi ya watu 4,000 ndani ya mtu mmoja. So unaweza ukawa umekaa na mtu hapo. Nataka nikwambie usimuone mtu wa kawaida. Kama ana operate katika ulimwengu wa giza, umekaa na mtu ambaye ndani yake kuna mapepo 30 anakuangalia. Sasa ashumu umeolewa na huyu jamaa ana mapepo mangapi? Na ndio maana kabla hujaoa hujaolewa, njoo tufanye deliverance. Biblia inasema huyu jamaa kuna sehemu aliyokuwa anakaa, anakaa katika lango. Na Biblia inasema hivi, lango alilokuwa anakaa, anakaa wapi? Makaburini. Kadri alivyokuwa anakaa makaburini na kadri alivyokuwa anajichanja chanja, kuna activation ya spirit zilikuwa zinakuja kumpa nguvu. Huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kuongea na nafsi zilizokufa. Huyu jamaa kuna sehemu mazingira aliyokaa yeye alijitenga na watu, lakini kujitenga kwake kuna mazingira yalikuwa yanampa nguvu ya kiroho. Huyu jamaa umuone akiishi mjini, lakini mji mzima unakuwa controlled na yeye anayekaa makaburini. Unakumbuka wakati naongea habari ya Yohana Mbatizaji, akajitenga akaenda nyikani na mataifa yote akamfuata nyikani. Kuna maeneo hata ulimwengu wa giza unajua, ili wapate nguvu, kuna maeneo hata ulimwengu wa giza unajitenga. Ngoja nikwambie, wangapi washaendaga kwa waganga wanaokaa magorofani au mchawi anayekaa Oysterbay? Endi yetu unataka utajiri, unamfuata Bumbuli, unamfuata kijijini kabisa. Ngoja nikwambie, ingawa wewe unajiona nje una mafanikio, lakini aliyekaa polini ana uwezo wa kukucontrol. Ulimwengu wa roho hauendeshwi na vitu tunavyoviona. Ulimwengu wa roho una nature yake ya kucreate nguvu. Na mojawapo ya nature ya ulimwengu wa roho, aidha ni wa giza au wa nuru, ni lazima ujiisolate. Ndio maana Yesu anasema unapotaka kuomba, ingia kwenye chumba chako cha siri. Unapoingia kujitenga, kuna kitu kinaitwa meditation. Katika vitu nguvu inayotoa watu wa kiroho wawe na nguvu ni muda wako na Mungu. Meditation. Unapokuwa una meditate, automatically spirit yako inaanza kuongea na spirit zingine. Unapokuwa ume switch off simu yako, umekaa mbali na watoto, mbali na mume, hakuna distraction yoyote. Unapokuwa unasoma neno lako, unapokuwa unaomba, unapokuwa umetulia, automatically spirit yako inakuwa active. Mungu alipotaka kuongea na Musa anamwambia nenda katika mlima na asije ng'ombe wala mwanadamu kusogelea huo mlima, akisogelea atakufa. Siku 40 alipokuwa katika meditation, Mungu anaongea naye. The same huyu jamaa alipojitenga, kuna nguvu ikawa ina operate ndani yake. Na ngoja nitakuonyesha nguvu aliyokuwa anaipata haikuwa nguvu yake, ilikuwa nguvu ya kuchukua nchi nzima ya Wagerasi. Hawawezi kufanya chochote mpaka ujamaa amue.
Yesu alipofika wakasema, tuna nini nawe? Tuna nini nawe? Nuru ilipoingia kuna giza, ikajua nuru imekuja. Na Yesu alipofika, kitu cha kwanza hapokelewi na wenyeji, anapokelewa na mtu ambaye ana operate katika giza. Swali la kujiuliza, ulipoingia kwenye hiyo ofisi kwa mara ya kwanza, ulipoingia kwenye hiyo ndoa, aina gani ya nguvu ilikupokea? Halo? Ulipoingia kwenye hayo mahusiano, nguvu gani iliyokupokea? Kila sehemu kuna nguvu inayo operate. Biblia yangu inaniambia Yesu akasujudiwa, alafu kuna kitu kikasema, mstari wa 10 akasema, akamsihi sana.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia kwao.
Kabla mstari wa 9 pale juu Biblia inasema akamwapisha Yesu, akasemaje? Usitutese.
Yes.
Hello. Imagine pepo anaye operate, nuru imekuja, alafu pepo anasema tunajua nguvu unayotumia unaweza ukatutesa, tunachokiomba usitutese Yesu. Na Yesu hawatesi. Unajua tulikuwa tunakuombea, kuna mawili. Nikiwa nakuombea au mtumishi yote anakuombea, ni kuisababisha hiyo nguvu ndani yako ya giza itoke kimya kimya ama ichome kwanza. Tunaposema kwa jina la Yesu tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto ukuunguze. Tunachokifanya ni kuitesa spirit ambayo iko ndani yako. Halo? Ndio pale unamwona mtu anagalagala, mnaniunguza. Wewe macho ya mwilini ukiangalia kiukweli hakuna moto, si ndio? Lakini spirit inajua kuna moto unawaka, inaungua. Means hawa jamaa walikuwa wanamwambia Yesu usituunguze, tuamuru tutoke kimya kimya, usitutese. Alipoambiwa tunakuapisha, means spirit inajua hata Yesu kuna mamlaka nyingine ambayo iko juu ya Yesu. Hello? Means walikuwa na operate kwenye aina ya level, wanajua Yesu ana nguvu, lakini ili Yesu aweze kutusikia kuna aina nyingine ya nguvu tunahitaji iweze kumwambia Yesu asitutese. Asitutese. Ukisoma kwenye Ayubu, Biblia inasema hivi, Ayubu shetani akamwambia Mungu, ondoa nini? Ulinzi. Ondoa mkono wako kwa Ayubu ili niweze kumtesa. Means kuna nguvu ambayo Ayubu anayo na shetani hawezi kufanya chochote mpaka aende kwa mtu ambaye Ayubu anaitegemea nguvu yake, akaombe kibali ije aje kumtesa. Hello? Means kwa Mkristo yote ambaye ana nguvu ya Mungu anayofanya nayo kazi, hakuna pepo linaloweza kushindana na wewe mpaka pepo amepewa nguvu na Mungu ya kuja kushindana na wewe. Ninaeleweka? Sasa usione umepigwa ukasema Mungu ameruhusu. Mungu hajaruhusu. Level yako ya kiroho ikoje? Umefika level ya Ayubu. Na watu wa namna hii sio shetani anawatesa, wapo katika jaribu. Hello? Hili pepo linasema hivi, tunakuapisha usitutese. Tunakuapisha usitutese. Tutoe kimya kimya. Means deliverance iliyofanyika kwa huyu jamaa, Yesu hakugalagala. Huyu jamaa hakugalagala. Huyu jamaa ingawa na mapepo 4,000 yaliondoka kimya kimya. Na ndio maana anasemaga deliverance sio kupiga kelele. Deliverance sio kudondoka. Deliverance ni matokeo. Kuna mtu anaweza akaombewa, usikrem. Kuna mtu akaombewa asidondoke, and yet nguvu za giza zimefanya nini? Zimetoka. Na mwingine akaombewa pepo likagalagala kwa sababu linateseka. So tukiona unateseka means sio wewe. Kuna nguvu imeshindwa kustahimili ikagalagala. Kuna mifano miwili. Mfano mwingine, Yesu alienda akamkuta yule pepo wa kifafa amemwangusha kijana chini. Mnakumbuka? Likapiga kelele. Mnakumbuka?
Means wako ambao Yesu aliwaombea walianguka, lakini pia kuna watu walioombewa na wana mapepo mengi hawakudondoka. Huyu hakudondoka na mapepo 4,000 yalifanya nini? Yaliondoka. Na kuna mwingine ana pepo moja and yet akadondoka. So tukiwa tunakuombea usiseme sijafunguliwa kwa sababu sijafanya nini. Tunachokiangalia kama umefunguliwa baada ya maombezi, matokeo. Kila ulichokuwa huwezi kuacha umeacha. Ulikuwa mwizi, baada ya maombezi umeacha wizi. Ulikuwa huwezi kuacha sigara, baada ya maombezi umeacha. Tunachokiangalia sio kuanguka au kusimama, tunachokiangalia ulichokuwa unashindwa kuacha kufanya, sasa hivi unaweza. Hayo ndo matokeo. Haleluya. Hivi unaweza ukajua kwamba wakati ninaongea kuna watu wanafunguliwa? Hivi unajua wakati tunaomba kuna watu wanafunguliwa? Palipokuwa na uwepo wa Mungu, automatically giza linafanya nini? Linaondoka. Aina ya giza kuondoka inatofautiana. Kuna kitu nakipenda kwa Wagerasi. Pepo akasema usitutoe katika eneo hili ila turuhusu tuingie kwa nguruwe. Usitutoe katika teritori yetu. Swala kujiuliza, kwa nini anasema eneo letu na lipo kwa mtu mmoja? Means huyu jamaa ingawa anakaa makaburini, lakini uchumi wa Dodoma wote alikuwa na control yeye. Uzao wa Dodoma wote alikuwa na control yeye. Biashara za hawa jamaa na control yeye. Kazi za hawa jamaa ana control mtu mmoja ambaye yupo katika makaburi. Huwezi ukamuona mjini, lakini hakuna kitu kinaendelea mjini bila yeye kuwa concerned. Ngoja nikwambie, kuna watu mko mjini sasa hivi hapa, lakini kila kitu chenu kuna babu yuko kijijini ana control. Kuna watu unanisikiza huko hapa, lakini maisha yako 90% kuna mtu yuko migombani kule Odimoshi, kule Tera, yupo migombani ana jembe lake. 90% ya maisha yako ambayo unayafanya mjini, kuna jamaa ana region ana control. Huku unapamba wewe, ukienda hanuki kama unavyonukia, hana gari kama la kwako, hana nyumba kama ya kwako, lakini akiamua vyote vipotee kwako vinapokea within a second. Na ndio maana hauwezi ukafanya chochote akipiga simu yake moja. Ukiitwa Disemba unaenda. Mwezi wa 6, hata kama ungekuwa Marekani ungetafuta hata ndege ya kukodi uweze kurudi, kwa sababu unajua huyu jamaa ingawa anakaa makaburini, lakini ana control mji. Wakamwambia, sikiza nikwambie Yesu, huwezi kujua namna gani tumekaa kwa hawa watu, lakini hawa watu hawakutaki. Yes, tuko tayari kutoka kwa huyu jamaa, lakini hatuko tayari kuachia mji wetu. Ukisoma mistari ya mbele, Biblia inasema na wale watu walikuja kumshangaa Yesu akiwa amekaa naye pembeni, yule aliyekuwa na mapepo, wakamsihi Yesu, ondoka katika mipaka yetu. Nilisoma nikashika kichwa nikasema, hii sio sawa. Wanamwambia Yesu ondoka kwa sababu wamemwona Yesu amekaa. Anasema ondoka katika mipaka yetu. Lakini walipoenda, nitafute sehemu ambayo walimuona Yesu akiwa amekaa na yule aliyekuwa uchi, aliyekuwa anateswa na mapepo. Yaani walipomuona Yesu amemfungua zezeta lao, wakasema Yesu ondoka. Mstari wa 13 15 anasema,
15. Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake.
sikiliza, Kuna vitu viwili. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, manake amevaa nguo.
Ameketi, amevaa nguo.
Means sifa waliokuwa wanamwona nayo ni mtu alikuwa anatembea nini? Uchi. Lakini pia akili zake hazikuwa timamu. Means kadri walivyokuwa wanamuona yuko uchi na hana akili, kwao walikuwa wanafurahi, walikuwa wananufaika kwa sababu ya maisha ya mtu mmoja, wao wanatajirika. Mtu mmoja, nguvu za giza za mji mzima zimeamua kumtupia mtu mmoja ili wao wawe na akili, watoto wao waendelee, watoto wao waende shule, watoto wao wafanikiwe, biashara zao zifanikiwe. Lakini wao wameamua kusema tutamtoa huyu sadaka, asiwe na akili, asiwe anavaa nguo, asikae kwenye nyumba yake, akakae makaburini. Lakini kadiri ambavyo atakuwa anajichanja chanja, atakuwa anatutolea sadaka na sisi tunafanikiwa. Hivi unaweza ukajua maisha unayoishi wewe, kuna watu wanafurahia aina ya maisha unayoishi. Na siku yakitokea mabadiliko kwako, automatically watu wanainua vita na wewe. Hivi unajua ugonjwa unaoumwa wewe, kuna watu wanafurahia ugonjwa unaoumwa wewe. Hivi unaweza kujua kwamba kuna mtu amekutoa sadaka uweze kupitia aina ya maisha kwa sababu yeye hawezi kuendelea. Hivi unaweza ukajua kuna watu wamefunga tumbo lako makusudi kwa ajili ya wao kama sadaka wametoa ili wao matumbo yao yaweze kupata watoto. Siku ukifunguliwa wewe, watu ambao hawajawahi kukupigia simu watapigia simu, wanaanza vita na wewe. Hawa watu wakaanza kushindana, wanamwambia Yesu kwa nini? Lugha nyingine wanasema kwa nini umemfungua? Anatuharibia biashara zetu. Hivi unajua ulichokuwa unakifanya Yesu? Kumfungua mtu mmoja umesababisha nguruwe watu 2000 wameteketea. Means kulikuwa kuna aina ya nguvu za giza zinakaa kwenye biashara zao na kula. Wakaamua kumchukua mtu mmoja, nguvu zote zilizokuwa zinakula uchumi wao wakamtupia mtu mmoja. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuendelea kuwa na biashara wala kwenye uchumi, kwa sababu kuna aina ya nguvu za giza amewekewa zinazokula biashara yake tu. Na ndio maana Yesu alipofungua mapepo akasema no, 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 kuna sehemu sisi tulikuwa tunakaa. Hawa watu wamemtoa huyu mtu sadaka, lakini kabla hawajamtoa sadaka kuna sehemu kwenye biashara zao sisi tulikuwa tunakaa. Walipomchukua huyu jamaa akaweza kuchukua spiriti zote, sisi tukawa tunashiba kupitia yeye. Kwa hiyo nikwambie, kuna watu jinsi unavyo struggle katika hiyo ofisi, kuna watu ndani ya ofisi kadri leo unavyoshuka wao ndio furaha yao wanapanda. Ngoja Jumapili, Mungu atakapotupa neema Jumapili kuomba, utakapotoka kwenye hivi vifungo, watu wale wale ofisini wataanza kushindana na wewe. Kwa sababu gani? Nuru imeingia, kuna spirit zilizokuwa zinawapa wao faida haziwezi tena kukaa kwako. Na kawaida ya spirit inataka kushiba, itahama kwako kwa hasira, itarudi kwao. Kuna watu unaweza ukasema sina akili, mbona ninafeli, mbona watoto wangu wanafeli? Sikiliza, sio hivyo. Kuna watu hizo spirit ni za kwao, hizo spirit sio za kwako. Kuna watu watoto wao wana haso na akili, wakasema no, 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 kuna mtu ana akili, tutazichukua akili zake tutazitumia sisi, na hizi spirit zitaenda kwake. Kuna watu wamekufanya kuwa kama chungu, kuweka kila kitu chafu ndani yao. Nataka nikwambie, Yesu anatoka Galilaya anaitafuta Wagerasi iko wapi? Ni kwa sababu ya mtu mmoja anayenisikiliza, lazima wakuachie. Wakamwambia Yesu, hatukutaki katika. Maana yake sio mtu mmoja tu aliyekuwa amefungwa. Hawa jamaa walikuwa wanatafuta watu wenye potential, wanamuingizia maroho. Wakaona kama Yesu amemfungua mtu mmoja, kuna watu wengine 10 atawafungua na sisi tutazidi kuwa maskini. Kama Yesu amemfungua mtu mmoja na tumepoteza nguruwe 2000, kuna mwingine akifunguliwa watoto wetu shuleni wanafeli. Wakamwambia Yesu, sikiza tukwambie, Yesu umemfungua mmoja, hatukutaki kukaa mahali hapa, tunataka uondoke mahali hapa. Haujawahi kuonaga kuna watu wanaendaga kufanya mkutano sehemu, vita inakuwa kubwa.
Kuna watumishi wakijaga Dodoma, nimsikiza mmoja akasema Dodoma siwezi kwenda kufungua kanisa. Akaambiwa kwa nini? Anasema Dodoma sio mahali pa kukaa. Na ukitaka kujua Dodoma mahali au sio mahali, njoo uulize reality. Jengo la milioni 500 likafanya nini? Puh! Kesho tu unafunga kanisa unarudi wapi? Da. Wanajua Yesu hatukutaki hapa. Pastor Godfrey hatukutaki Dodoma. Njoeni mfanye semina, mmalize mfanye nini? Muondoke. Swala la kubaki hapa, waja leo wakaa hapa, hatutaki. Ngoja nitolee mfano mmoja. Uko tayari? Tulienda Tanga juzi na Nkemwa. Msi Nkemwa simama. Nkemwa. Kwa tukagaana. Baba akawa anahubiri, afu kwenye maombi akasimama nani? Nkemwa. Nkemwa akatangaza. Mnasema twaja leo tuondoka leo. Sisi tunatangaza tumekuja hatuondoki. Na anavyoongea hatuondoki. Tutakaa. Siku ya maombi mchana tumepiga story vizuri na Nkemwa fresh. Nkemwa sasa leo anasimama kwenye maombi. Baraka yule pale alikuwepo. Nkemwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamfuata Baraka, hebu peleka. Baraka akasema baba tutapasua speaker. Dadi Bella yuko mbele anamwangalia Nkemwa vipi? Kwa jina la Yesu. Unanisikia anavyoongea? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Amewatangazia mchana twaja leo twabaki. Wakamwambia wewe yule pale Baraka. Baraka pandisha hizo fedha. Anasema baba nimepandisha mpaka mwisho. Vyombo vizuri. Nikamwona dada Banza ji. Chukua magambo ya Nkemwa tusaidiane. Tukapiga tumemaliza tu semina. Jioni sauti ya Nkemwa imerudi. Waja leo wasema uondoki. Wagerasi wanamwambia wewe kuondoka utaondoka tu. Okay, nimeongea sababu ameniruhusu. Otherwise nisingesema. Ninachokisema hiki, kuna watu uwepo wako kwenye eneo giza linapata shida. Yaani kuna watu unapoingia kwenye hiyo ofisi, hey, kuna spirit zimedominate kwa miaka na miaka, alafu wewe unaleta nuru. Nataka nikwambie vita ya aina yako haitakuwa ndogo. Kama Yesu anafukuzwa, who are you? Yesu anafukuzwa na Yesu amemfungua mtu. Yaani unaweza ukawa unafanya kazi na unaleta matokeo kwenye hiyo ofisi, and yet ofisi nzima haikutaki. Unajiuliza sasa mnataka nini? Tunachokitaka ni wewe uondoke, lakini hatukutaki. Ingawa yes unafanya kazi sana, unaleta matokeo, lakini katika nchi yetu ondoka. Ukianza kuona hivyo kila mtu anashindana na wewe, ujue sio watu wanaoshindana na wewe, spirit ambazo ziko ndani yao zinashindana na wewe, kwa sababu wewe una mwanga ndani yako. Na umuoni Yesu akishindana nao. Kuna kitu Yesu alikifanya. Kuna kitu Yesu alikifanya. Kabla tujafika kwenye kitu Yesu alichokifanya kwake, Biblia inasema mapepo 6,000 yakamtoka. Na mapepo yakimtoka, noise, wameanza waja leo. Hatuachi ibada. Yes. Mapepo, spiriti Ina kawaida ya kukaa ndani ya kitu. Halo? Wewe ni mwili, ndani yako una nafsi na roho. Roho haijaumbiwa kukaa tu. Roho imeumbiwa kukaa ndani ya nini? Ya mwili. Kama sio mwili, ndani ya kitu. Na ndio maana roho zilipomtoka huyu mtu zikasema hivi, ingawa umemfungua, hatuwezi kwenda tu nje ya mipaka. Ndani ya mipaka kuna sehemu tunataka kwenda. Means aina ya spirit zilizokuwa zinakaa ndani ya huyu mtu zilikuwa ni roho zinazohusiana na uchumi wake. Na ndio maana zilipotoka hazikusema tunaenda kuwaingia watu, hazikuwa roho za magonjwa, zilienda kwenye eneo la uchumi wao. Wakasema tupeleke kwenye biashara zao. Means aina ya roho iliyokuwa inamnyima huyu jamaa, aina ya mapepo, yawezekana aina ya mapepo ambayo yalikuwa nayo ni mapepo yalikuwa yanahusika na uchumi tu. Ngoja nikwambie, roho ama malaika Mikaeli hawezi hata siku moja akafanya kazi za Gabrieli. Roho ya mauti haiwezi kafanya kazi roho kwenye kazi za roho za nini? Uharibifu. Roho ya magonjwa hawezi kwenda kufanya kazi kwenye roho ya usingizi. Kila jini au kila pepo lina assignment. Hello? Kama mimi pastor siwezi, uwezo ukanipa kazi leo hii nikawe professional, nikawe mechanics, ukanipa gari, siwezi, ila niletee mtu mwenye mapepo ninaweza. Means assignment yangu sio assignment ya magari. Kuna mafundi wa magari, kawape magari. Roho iliyomtoka huyu jamaa, nataka nikwambie ni roho iliyokuwa inahusiana na uchumi, kwa sababu isingeweza kuingia kwenye biashara kama hazikuwa na nature ya biashara. Kwa hiyo walipomtoka, roho ikaenda kwa aliyewatuma. Bosi wao alipofika akasema, sikiliza, kwa sababu hatujapelekwa nje ya mipaka yetu, kama amefunguliwa yeye, tutaleta uharibifu kwenye biashara zao. Na mwingine inawezekana ni magonjwa alitupiwa, akipona yeye, kwa sababu roho haijaenda nje ya mipaka, akipona yeye tutatafuta watu tutawawekea magonjwa. Spirit na kawaida moja, ukifunguliwa kwenye eneo moja, tafuta kufunguliwa kwenye eneo lingine, kwa sababu roho ikitoka moja hapa inatafuta nafasi ya kuleta uharibifu kwenye sehemu nyingine. Na ndio maana kuna watu tukiwafungueni leo hapa Jumapili, inawezekana walinyima promotion yako, walikunyima kibali kazini. Kuna mtu anatumia kibali chako yeye kuendelea, kwa sababu kuna spirit ilikuwa inamzuia, ametupa kwako. Ukifunguliwa wewe utashangaa kibali kinakimbia kwako, na kuna mtu ofisini kwako anahamishwa au anashushwa cheo. Usianze kumuonea huruma, ujue kuna spirit iliyokuwa ya kwake ilitupwa kwako. Hivyo watu, unajua hapo kuna watu chuki ambayo iko kwako ilitakiwa iwe kwake, ana enjoy furaha kwa sababu hiyo spirit ilikuwa designed kwake. Alafu mganga wake akamwambia, sikiza, kwa tunaliona kuna jini umetupiwa la chuki, tunaibadilisha hii chuki, tunamwekea Diana. So furaha yako wewe anatumia Beatrice, wakati chuki ndio itakiwa iwe ya Beatrice. Sio, mnanielewa? Kuna watu wanacheza draft kwenye ulimwengu wa roho, wanawabadilishia watu destiny zao. Baada ya kusemaga, watu wanasemaga, huyu ana nyota kali. Usijisifie una nyota kali. Kuna watu wanaitumia hiyo nyota kufanya vitu na wanachukua mambo yao wanakutupia wewe. Nuru inapoingia sehemu, giza linaanza kutafuta namna ya kutoka. Alipoingia katika nchi ya Wagerasi, automatically anamtafuta mmoja mmoja aliyefungwa. Anajua nikimfungua huyu kuna uhuru unaingia ndani yake, kuna taa inawaka ndani yake. Kwenye hii series kuna mtu mmoja Mungu amenituma katika ibada hizi. Akifunguliwa yeye, sina haja ya kuendelea tena kuhubiri. Sina haja ya kuendelea kukaa katika nchi ya Wagerasi.
Yesu akasema nifukuzeni, lakini kuna kitu amekifanya. Nuru iliyokuwepo ndani ya Yesu ikawa transformed, ikaingia ndani ya mtu aliyekuwa na mapepo. Yesu akamwambia hamjui ninachokifanya. Nje anaonekana ni mtu mliyemzoea, lakini ndani kuna nuru inaangaza. Kazi ambayo nilitakiwa niifanye mimi, sitoifanya mimi, ataifanya yeye. Biblia inasema Yesu aliporudi kwenye chombo chake, huyu jamaa akamfuata akamwambia, Bwana, ninaomba niende na wewe. Yesu akamkatalia, akamwambia usiende na mimi, baki ukafanye kazi ambayo mimi nilitakiwa nifanye. Hawa watu hawanikubali mimi, lakini hawawezi kukufukuza wewe, kwa sababu wewe katika hii nchi baba yako yuko hapa, babu yako yuko hapa, wewe una uzao, wewe una biashara, hawawezi kukufukuza. Kanuni zinawakataza kukufukuza, lakini mimi mgeni watanifukuza. Ndio maana ninasema ni lazima tukufungue, ni lazima nikuombee, kwa sababu kuna maeneo ya kwenu siwezi kwenda, ila wewe nikifunguliwa leo kuna maeneo utaenda Dekapolio. Biblia inasema Yesu akamwambia baki, baki, kwa sababu nimekupa huo uweza ndani yako. Na huyu mtu Biblia inasema akaenda Dekapoli, akaanza kufanya kama Yesu alivyofanya. Kuna sehemu wanangu mpo kwenye michezo, siwezi kwenda kwenye michezo nikavaa bukta nikacheza, lakini nikikufungua wewe nikaweka hiki kitu ndani yako, yale mapepo yatatoka, nuru itaingia ndani yako. Utakapokwenda utaanza kuangaza katika eneo la michezo, and yet Godfrey hayupo. Kuna watu ni wafanyabiashara, hizo spirit zikiondoka automatically utaangaza kwenye duka lako. Kuna maduka yataanza kuangaza, kuna mafanikio yataanza kuonekana. Ingawa mimi sipo, nimesharudi ninapotakiwa kurudi, lakini nuru ya Bwana inaangaza katika maisha yako. Akamwambia baki hapa hapa, akaanza kuhubiri katika mji wa Dekapolio. Means Dekapolio ni sehemu aliyotokea. Akarudi kwao, wakadhani huyu ni chizi, lakini walipomsikia kuna watu wakafunguliwa, kuna watu wakaponywa. Yesu hayupo, lakini nguvu ya Yesu inakaa ndani yake. Kuna watu mpo katika industry ya sanaa, Mungu akawapeleke katika sanaa, watu wakaanza kuokoka. Kuna watu mpo katika industry ya chakula, industry ya hoteli, Mungu akawajaze hii nuru, mkienda mkahubiri katikati ya watu wenu. Rudi ulipotokea, rudi kwenye asili yako. Mungu anasema hivi, rudi usiambatane na mimi. Sikiza nikwambie, huna haja ya kuwa pastor kama Pastor Godfrey. Unachokitafuta kwa Pastor Godfrey, nguvu anatembea nayo Pastor Godfrey, na wewe ukatembee nayo. Na wewe ukatembee nayo. Huko huko ulipo ukaonekane huko huko ulipo. Ndio maana nasemaga sio wote tuwe wachungaji, hapana. Niache mimi na mama Fire Fire tu na wale ambao Mungu atatuletea. Wengine huko huko ulipo tunasema nenda kawahubirie, nenda kawaokoe, nenda katangaze jina la Bwana. Na muda mwingine sio wewe kusema mimi ni mtumishi. Matendo yako yataashiria kuna nuru ya Bwana kwenye maisha yako. Kuna vitu utakuwa unafanya. Wanasema tunamjua Betha, alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuandika ripoti, alikuwa ni mtu ambaye analeta hasara. Ghafla wanaanza kumuona Betha ana shine. Wakiuliza siri, unaambiwa siri ni Yesu. Kuna mwanga umeingia ndani yangu, unaleta matokeo. Wapendwa, deliverance ni results. Kufunguliwa ni matokeo, sio mbwembwe, sio kelele. Kufunguliwa ni matokeo. Kuna vitu vilivyokuwa vishikiki vitaanza kushikika. Kuna vitu vilikuwa viwezi kuja kwako vitaanza kuja kwako. Automatically giza linakimbia. Yesu hakwenda kwa watu 10. Yesu alienda kwa mtu mmoja. Mtu mmoja akaleta watu 10,000. Yesu hakuwa na kundi kubwa, alikuwa na watu 12, akaweka nguvu yake ndani yao. Mitume 12 yakazaa na kuzaa. Hata mimi ni matokeo ya mitume 12. Hata wewe ni matokeo ya mitume 12. Duniani Biblia inasema, na duniani nuru imewaangaza. Ndivyo Biblia inavyosema. Mungu alimtuma mmoja. Imagine, yani kuokoa ulimwengu wote. Mungu hakutaka watoto 10. Alimtuma mmoja. Mmoja akaokoa 12. 12 wakazidi kumultiply. Ninachokitaka ni nini? Sisi watu 300, 400 ambao tuko hapa, Kila mtu akiondoka na hii nguvu, kuna siku ili eneo halitatosha, kwa sababu mmoja ataleta maelfu, maelfu ataleta makumi, makumi wataleta mamia, mamia watazidi kuongezeka, maelfu. Tutaongezeka kwa sababu nuru iko ndani yetu. Imagine tukikaa humu, kuna wanamichezo 100 wako humu, kuna mamodos 100 wako humu, kuna wakurugenzi 100 wako humu, kuna mawaziri, kuna watu wa nyanja tofauti tofauti. Tukavue sababu Mungu ameweka. Ngoja nikwambie. Hawezi ukaweka divai kwenye kiriba cha zamani. Kabla hujaweka divai, ile chupa inaonekanaga kama ni salama. Ukiweka maji, ile chupa haina matokeo yote mabaya. Ila kwa sababu aina ya nguvu ya maji na aina ya nguvu ya divai ni nguvu mbili tofauti. Chupa ya zamani inaweza ikastahimili nguvu ya maji na isipasuke miaka yote, lakini chupa hiyo hiyo ikiwekwa divai mpya lazima itapasuka tu. Maanake kuna nguvu katika divai inayoweza kusababisha chupa zikapasika, giza likaondoka. Yawezekana upo sehemu hakuna matokeo, hakuna madhara yoyote, kwa sababu nguvu yako ni kama nguvu ya maji kwenye chupa iliyochakaa. Lakini siku ukabadilishwa usiwe maji ukawa divai, utakapoingia ndani ya hiyo chupa, automatically chupa haitaweza kukucontain, chupa itapasuka. Kuna watu tunachokiongea ni hiki: Jumapili ijayo mazingira yale yale yaliyokuwa yana accommodate, mazingira hayo hayo yatakataa kukaa na wewe, kwa sababu yakikaa na wewe ni aidha mazingira yapasuke ama yaharibike, na kwa sababu hiyo yatakuwa yanasogea. Yatasema hatuwezi kukaa, hatuwezi kukaa, hatuwezi kukaa, kwa sababu ndani yao kuna uchakavu na kumekuja nguvu inatakiwa kuleta mabadiliko. Ni lazima kiriba kipasuke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu ya divai mpya ikakae ndani yako. Nguvu ya divai mpya ikalete matokeo. Nguvu ya divai mpya ikabadilishe muonekano wako. Popote utakapoenda wewe ukawe chumvi ya ulimwengu. Popote utakapoingia ukawe chumvi ya ulimwengu, ukalete matokeo mengine. Kuna muda you need to reach to a point useme I'm tired of this kind of life. Kabla hautafika sehemu ukasema nimechoka, nataka nikuambie watakuwa wanakuona kama maji. Kama hujafika level ukasema nimechoka kuonewa, nimechoka aina hii ya maisha, kama hujafika hiyo level, maji watakuwa wanakunywa kwenye chupa yako. Maji, chupa yako itakuwa inatumika kunywewa, hakuna matokeo, mpaka siku ajue kwamba huyu mtu kuna kitu kimebadilika, hatuwezi kumtumia tena kunywa, kwa sababu tukinywa na lazima tupasuke. Paulo anamwambia Timotheo hivi, na unywe divai kwa ajili ya tumbo lako. Kuna magonjwa usinywe maji tu. Kuna magonjwa yanapata kusurvive kwa sababu maji hayana nguvu ya kusababisha matumbo, magonjwa kwako yatoke. Ngoja nikwambie Timotheo, kuna nguvu iko ndani ya divai. Kuna nguvu iko ndani ya divai. Paulo anatumia revelation ya Yesu kusema kama Yesu aliweka divai mpya kwenye kitu cha zamani, basi giza likaondoka. The same Timotheo, ninakushauri chukua ile divai ya Yesu, kunywa kwenye tumbo lako, magonjwa yaliyokuwepo kwenye tumbo lako yatakata. Means kuna wadudu walikuwa wanaenjoy uwepo wa maji kwenye tumbo la nani? La Timotheo. Hakukuwa na mwanga wowote, lakini siku nguvu mpya iliyoingia ndani ya tumbo la Timotheo, neno lililokuwa na ufunuo nyuma yake lilipoingia kwenye tumbo la Timotheo, ugonjwa wa Timotheo ukakata. Sio kwa sababu ameombewa, kwa sababu kuna revelation Paulo alikuwa nayo ya kusema divai kwa ajili ya tumbo lako. Kuna revelation ambayo ulikuwa hauna, kwamba mimi ni nuru kwenye ofisi yangu, mimi ni nuru kwenye familia yangu, mimi ni nuru kwenye ukoo wangu, mimi ni nuru kwenye ndoa yangu, mimi ni nuru kwenye biashara yangu, mimi ni nuru kwenye ardhi yangu, mimi ni nuru popote nilipo. Ulikuwa hauna revelation, na mimi ninakwambia wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote ambapo kuna giza, giza lazima liondoke. Hakuna kitu nitachisikia la kwamba kila mmoja wetu anaangaza kule aliko.
Huna haja kumpigia Pastor Godfrey. Unasema Pastor Godfrey alinifundisha kwamba mimi ni nuru na giza haliwezi kukaa ndani yangu. Utupu hauwezi kukaa ndani yangu. Umaskini hauwezi kukaa ndani yangu. Magonjwa hayawezi kukaa ndani yangu. Kuonewa hakuwezi kukaa ndani yangu. Hasira haziwezi kukaa ndani yangu. Kiburi hakiwezi kukaa ndani yangu. Udhaifu hauwezi kukaa ndani yangu. Popote ambapo nuru inaangaza, utupu lazima utoke. Ukiwa lazima uondoke. Mimi ni nuru. Kuna kipindi Petro alimsaliti Yesu, alikuwa hawezi kusimama mbele za watu. Kuna kipindi Mungu Roho Mtakatifu akawavuvia na nguvu ya Kristo ilikuwa inafanya naye kazi, ikaanza kutembea na mitume. Ikafika muda Paulo alipokuwa akitembea, watu wanaleta kwenye mikeka wagonjwa. Petro haombei, ila kivuli chake, kivuli, sio sauti, kivuli kikawa kinaleta matokeo. Kivuli kinasababisha watu hawahitaji sauti ya Petro, hawahitaji mkono wa Petro. Chochote alichokuwa nacho Petro kilikuwa kinaleta matokeo kwa watu. Manake huyu jamaa uwepo wake sehemu yoyote ulikuwa unabadilisha maisha ya watu. Uwepo wake popote Petro, maisha ya watu yanabadilika. Means the same wewe ukiingia sehemu watu wanasema fulani kuanzia amekuja, mapato katika kampuni yetu yameongezeka. Fulani kuanzia amekuja kwenye hii familia, upendo umeongezeka. Kwa sababu kuna effect, multiple effect inatakiwa itembee na wewe. Kila kitu unachokigusa kimebarikiwa. Biblia inasema na Potifa akamwambia Yusufu, tangu umeingia nyumbani kwangu nimeona nimebarikiwa. The same Laban anamwambia Yakobo, tangu umekuja mali yangu imeongezeka. Mtu anayetembea na presence ya Mungu, chochote anachokigusa kinabarikiwa. Chochote anachokigusa kinabarikiwa. Akigusa ardhi inabarikiwa. Akigusa mifugo inabarikiwa. Akigusa chochote kinabarikiwa, kwa sababu presence ya Mungu inafukuza giza. Ukitaka kujua una uwepo wa Mungu, ulipo vitu vinakufa ama vitu vinaendelea. Sikatai kuna vita, lakini vita yako ina muda, inatakiwa iishe. Narudia tena, sikatai kwamba kuna mapambano, lakini mapambano yako yana muda. Yakikaa maisha, ujue kuna kitu hakiko sawa. Kuna giza lazima tupambane nalo. Kuna utupu unaofanya kazi kwako. Kuna ukiwa unaofanya kazi kwako. Lazima tuufukuze, alafu tuanze kuona matokeo. Biblia inasema Petro ilivyokuwa inaendelea, Mafarisayo na Masadukayo wakakasirika, wakamchukua Petro na watu wengine wakawaweka gerezani. Waliwakamata katika hekalu wakawaweka kwenye gereza. Nadhani ni Marko 9 bila shaka. I'm not sure. Wakawaweka gerezani. Gereza ni sehemu kwenye giza, ni sehemu kwenye kifungo. Kwa hiyo kifungo gerezani kikapokea mtu mwenye nuru. Nimepatia? Petro alipofungwa gerezani, hamna mtu alipata. Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5:19 kule. Alipowekwa gerezani, not Marko. Alipowekwa gerezani, gereza ni giza. Ukiwa gerezani hakuna kinachoendelea. Maana yake umefungwa mwanangu. Hey. Hautakiwi kuhubiri tena. Hautakiwi kivuli chako kilete matokeo tena. Hautakiwi sauti yako isikike tena. Uwezo wako uwe nao, lakini usiwe na matokeo. Ninavyohubiri kuna watu mna nguvu kubwa sana, lakini hamna matokeo. Wewe mwenyewe ukikaa unajijua kabisa haya sio maisha yangu. Yaani hauhitaji mtu akuambie wewe ni tajiri. Wewe mwenyewe unajijua kabisa mimi ni tajiri. Lakini tukikuangalia maisha unayoishi na kitu unachokisikia ndani ni vitu viwili tofauti. Unajijua kabisa huyu sio mimi, lakini hauna namna ya kutoka. Ujue kuna gereza limekuwa designed. Kuna watu Kukaa kwako gerezani, wao wanaendelea kupata faida. Kina Petro, Biblia inasema hivi, hawa watu watabadilisha nchi nzima kuwafuata wao. Kwa hiyo tuwachukue na kuwaweka wapi? Gerezani. Uwezo wa kuhubiri bado wanao, uwezo wa kuomba bado wanao, lakini wamefungwa gerezani. Ngoja nikwambie, the same Petro ndo the same way. Hiyo nafasi unajua kabisa hii sio nafasi yangu, hii sio nafasi yangu, cheo hiki sio cheo changu, kwa elimu yangu sitakiwi kuwa hapa, sitakiwi kuwa messenger. Yaani ukirudi nyumbani we mwenyewe unajua, unasema mimi sio huyu, lakini hauna alternative. Unajua kuna mafarisayo ambao wamesema tumweke gerezani ili asilete mabadiliko. They fear you kwenye kile ambacho unacho, and yet wewe mwenyewe huna namna ya kufanya. Hey, ngoja nikwambie, kuna nguvu ukiwa nayo hata wakikuweka shimoni, shimo litakukataa. Kuna nguvu ukitembea nayo hata wakuweke wapi, hiyo sehemu inakukataa. Ngoja nikwambie, kuna kipindi Israeli walilipoteza sanduku la agano. Wafilisti wakalichukua nini? Sanduku la agano. Issue haikuwa sanduku, issue ilikuwa uwepo kwenye sanduku ulishindana na mazingira yao. Biblia inasema wakalipeleka katika mji wa Gath, wakaliweka mbele ya mungu wao nani? Dagon. Walipoweka mbele ya Dagon, mtu wa kwanza kuanguka ni mungu wao. Dagon akaanguka. Na alipoanguka Dagon, maana yake mfalme aliyekuwa anazuia magonjwa, anaizuia wasipate hasara, akapigwa. Alafu sanduku likawa lina dominate ile nchi. Ghafla sanduku likaanza kushindana nao, likaanza kuwapiga kwa majipu, likaanza kuwapiga na mauti. Wale watu wakatoa Gathi wakapeleka Ekroni. Walipofika Ekroni, Ekroni wakapigwa. Ikafika muda sanduku linakataliwa kwa sababu ya nguvu ambayo iko ndani ya sanduku. Walilichukua wakidhani wamewaweza Israel, lakini uwepo uliokuwepo katikati yao ukaanza kuleta effect kwenye maisha yao. Ninazungumzia nguvu utakayoondoka nayo, haijalishi mazingira watakayokuweka, matokeo yataanza kushindana nao. Wataanza kukufukuza wao, sio wewe. Umekaa wanasema tumtaki katika ofisi hii, aende makao makuu. Unafika makao makuu wanasema tumtaki katika ofisi hii, aende sehemu nyingine. Ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu ambao umekaa ndani yako. Anasema na mimi nitakaa ndani yenu, mimi na Baba tutakaa ndani yako, tutakujaza nguvu. Uwezo wa kimungu utaanza kushindana na adui zako. Wapendwa, ukinielewa hutaliogopa giza, ila giza litakuwa linakuogopa wewe. Hutaogopa situation. Situation zitakuwa zinakuogopa wewe. Hutawaogopa watu, watu watakuwa wanaogopa uwepo wako wewe. Ilifika muda hawawezi kukaa na sanduku. Wakasema tulirudishe lilipotokea. Itafika muda hawataweza kushindana na wewe tena. Hawatakuweza kushindana na nguvu ambayo iko ndani yako. Popote watakapokuweka utakuwa na matokeo. Wakikushusha cheo unaleta matokeo mpaka waziri anakutafuta. Wakikubadilisha ofisi unaleta matokeo mpaka mabosi wenyewe wanasema huyu ni nani? Who is this man? Wapendwa, ninaongelea uwepo wa Mungu, sio kuwa uwepo wa kibinadamu. Kama uwepo wa Mungu uko ndani ya kitu, alafu nasema sisi ni hilo sanduku, yaani sisi ni hekalu la hilo sanduku, linatakiwa likae ndani yetu, linatakiwa tutembee nalo sisi. Popote unapoenda, mkono wako unaleta matokeo, akili yako inaleta matokeo, macho yako yanaleta matokeo, chochote kwenye mwili wako kinaleta matokeo, nyumba yako inaleta matokeo, jina lako linaleta matokeo, popote ambapo linahusika na wewe inaleta matokeo. Wakamweka katika ile gereza. Biblia inasema gereza likashindwa kumweka Petro. Petro hakufanya chochote. Petro ametulia tu. Gereza ikasema hatutaki shida na Petro. Petro aondoke. Biblia inasema malaika akaja usiku. Si ndio wanavyosema? Malaika akawatoa Petro na wenzake. Alafu akawarudisha wapi? Hekaluni.
Asubuhi Mafarisayo wanasema katuleteeni Petro na wenzake waje. Wanaenda wanawakuta walinzi wamesimama, milango imefungwa, lakini Petro hayupo. Hey. Wakaanza kuchanganyikiwa, Petro yuko wapi? Nyinyi wanasema baba, ufunguo unao wewe, ufunguo hatuna sisi. Mmemtoaje? Hata sisi hatujui. Ilikuwaje tumemweka hapa na tumemweka chumba cha ndani, imekuwaje ametoka? Wanajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, kwa sababu nafasi waliokuwa wao nayo wao sio nafasi aliyokuwa nayo Petro. Ninazungumza baada ya series hii, kuna majibu yatakayowaogopesha, kuna matokeo yatakayowaogopesha. Watasema imekuwaje kwa mtu tuliyemzoea ambaye hana akili aje na project ya namna hii, hana uwezo huu, anakuja na matokeo haya. Ngoja nikwambie, kuna level ya kutembea kikawaida na kuna level ya supernatural. Sio level ya kibinadamu, sio level ya kibinadamu. Ilikuwaje wakatolewa? Means Paul Peter kwa mara ya kwanza anapita ukutani, hajui hata yeye amepitaje. Kwa mara ya kwanza hapandi usafiri wao, alijishangaa tu yuko hekaluni. Biblia inasema wakachukuliwa wakarudishwa hekaluni, alafu malaika akamwambia hubirini neno la Bwana. Hey, kuna sehemu alichukuliwa, kuna sehemu akawekwa, akajua kabisa huyu ni Mungu, sio mimi, sioti, ni Mungu amefanya. Ninazungumzia hivi, kuna sehemu ambayo Mungu ameikusudia, Mungu atakuchukua, Mungu atakuweka. Haustahili kikawaida, lakini kwa sababu ya supernatural ability utachukuliwa kwa namna ambayo mazingira hayaruhusu utoke, mazingira hayakuruhusu usogee, mazingira hayakuruhusu uweze kupata, lakini utashangaa umepataje pataje, kwa sababu ninaizungumzia supernatural ability, presence ya Mungu kutembea na wewe. Mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba. Sikiza, kuna level mkono wa Mungu, kuna level mkono wa Mungu ndio peke yake unatakiwa kukubeba. Sio akili zako, sio wanadamu, sio marafiki zako, ni mkono wa Mungu pekee unaweza ukakubeba. Kuna sehemu Mungu akikusogeza wanadamu hawawezi kufika ulipofika. Kuna sehemu Mungu akikuweka hakuna mwanadamu atakayekugusa. Kuna sehemu Mungu akikupa hakuna mtu atakayekuja kuchukua, kwa sababu kuna mkono wa Bwana unaoenda na wewe. Kuna mkono wa Bwana unaokuangalia. Kuna mkono wa Bwana unaokuhifadhi. Kuna mkono wa Bwana unaokuprovide. Kuna mkono wa Bwana unaowatisha wabaya wako. Kuna mkono wa Bwana unaowaogopesha adui zako. Kuna mkono wa Bwana unaosababisha Mungu akusogeze zaidi. Walishindwa kumkamata Petro, wakaenda kumuomba, kumwambia Petro, tunaomba usihubiri tena. Petro, tunaomba uje. Hawakumkamata kama mwanzo, kwa sababu Mungu amemsogeza. Mwanzoni Mungu aliruhusu akamatwe kwa aibu, lakini sio mara ya pili. Mara ya kwanza inawezekana wamekusababishia visa ukatolewa kwa aibu. Nataka nikwambie, hold on, hold on, hold on. Kuna nguvu utatembea nayo, hakuna mtu atakayeweza kukugusa tena. Walimkamata Petro kwa nguvu mara ya kwanza. Mara ya pili wanaenda kumuomba Petro, tunakuomba. Aibu ya kwanza ni kuwajengea confidence maadui zako ili waongezeke, lakini mkono wa Bwana unasubiri aibu yako inapofika mwisho, inapofika watu wamekudharau, inapofika watu wamekukimbia, inapofika marafiki wamekuacha, inapofika kanisa limekutenga, inapofika kuna mtu anayekusogelea, aibu inapokuwa imeongezeka, ndipo mkono wa Bwana unapoinuka. Hey! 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 Ah! Ume!
Nipe
Ah! Hey!
mkono wako umenibeba.
Yesu akafika katika nyumba ya Lazaro. Wakamwambia rafiki yangu yuko wapi? Wakamwambia rafiki yako ameshakufa. Siku ngapi? Wakamwambia tayari ni siku 4 na ameoza.
Yesu aliwaambia tunaenda kumuinua rafiki yetu, tunaenda kumsimamisha rafiki yetu. Wanafika kina Martha na Mary, wanamwambia rafiki yako ameshaoza, rafiki yako ananuka. Anasema nipelekeni pale pale panaponuka. Hamjui presence niliyobeba nayo, hamjui nimebeba uwezo kiasi gani. Sijali anavyonuka, sijali anaonekanaje, sijali anafunza kiasi gani, sijali watu hawataki kusikia. Akasema nipelekeni alipolala Lazaro, pale pale anaponuka, pale pale anapooza, pale pale ambapo watu hawatamani. Mimi Yesu nipelekeni kwenye kuoza. Ngoja nikwambie, kuna level aibu inapokuwa kubwa ndipo na utukufu unakuwa mkubwa. Narudia tena, aibu inapokuwa kubwa ndipo utukufu unapokuwa mkubwa. Hagai anaandika anasema, na utukufu wa nyumba hii wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa nyumba hii wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa nyumba hii wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mama huyu wa mwisho wa mama huyu, utukufu wa mtu aliyedharauliwa, utukufu wake wa mwisho, kutokana na ukubwa wa dharau yake, kutokana na kukataliwa kwake, kutokana na ukubwa wa mateso yake, kutokana na kunyanyaswa kwake, ninamwambia Lazaro, inuka! Lazaro, amka! Utukufu wako wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa jana. Utukufu wako wa mwaka huu utakuwa mkubwa kuliko wa mwaka jana, kwa sababu Bwana anatembea na wewe. Uwepo wake unaenda na wewe, uwepo wake unaenda na wewe. Wewe uliyeoza hautaoza tena, wewe uliyekuwa tasa hautakuwa tasa tena, wewe uliyechoka hautachoka tena. Mkono wake uende na wewe, mkono wake uende na wewe, mkono wake ukalete matokeo, mkono wake ukabadilisha. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana uende na wewe, uende na wewe, uende na wewe, wewe, wewe. Yeah! Declare, declare. Ni mkono wake utakao kubeba. Declare, declare. Te, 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 te. Te, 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 te. Waimba. Ubebe, ukubebe, ukusogeze, ukupeleke. Hiyo aibu ishe. Hiyo aibu ishe. Hayo mateso yaishe. Yes. Yeah! Ume! Leze.